Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa wasilisho fupi na kuhusu hali ya umeme kwa wilaya ya Serengeti katika miaka 61 ya uhuru. Wilaya ya Serengeti ilifanikiwa kupata umeme mwaka 2005. Tangu mwaka 61 ilipata uhuru mpaka mwaka 2005 tulipata umeme wilaya ya Serengeti, ambapo mradi huo ulihusisha vijiji 8 tu kati ya vijiji 75 vya wilaya ya Serengeti, ambapo wanufaika katika mradi huo, ndugu mgeni rasmi, jumla ya wananchi waliounga umeme ilikuwa ni 126 peke yake. Kwa hiyo katika vijiji 78 ambavyo vinazunguka wilaya ya Serengeti na vitongoji 363 vilipata vijiji 8 tu ambavyo vilikuwa na vitongoji 16. Lakini tangu kipindi hicho mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, kati ya vijiji 78 vya wilaya ya Serengeti tunavyo vijiji 75 ambavyo tayari vipo kwenye huduma ya umeme. Kwa hiyo ukiangalia ni maendeleo makubwa sana kutoka vijiji 8 mpaka vijiji 75. Kwa hiyo tumebakiza vijiji vitatu. Kati ya vitongoji 363 mpaka sasa vitongoji 196 tayari vina huduma ya umeme kutoka vitongoji 12. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, hii huduma imeenea sana, na idadi ya wateja kutoka wateja 126 ambao walipata huduma kwa wakati huo mpaka sasa hivi tunao wateja 11,752. Kwa takriban karibu mara 10 ya ile idadi. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba serikali inaendelea na mpango wa kusambaza na tunategemea kufika 2025 vijiji vyote na vitongoji vyote 363 vitakuwa vimeenea huduma ya umeme. Kuja kwa huduma ya umeme kuna faida ambazo zimepatikana. Sisi wote tutakiri wazi, ndugu wananchi. Zamani hata ishu za kuchomelea madirisha hazikuwepo. Ulikuwa ukitaka labda uende sehemu nyingine, kwa wale mafundi seremala watu walikuwa wanaranda kwa kutumia randa zile za mkono, lakini sasa hivi tunazo mashine za kuranda na teknolojia imeongezeka zaidi kufikia mbali zaidi. Hata swala la kupaka rangi sasa watu wanatumia mashine ambazo zinatumia umeme. Kwa hiyo tunaona maendeleo ni makubwa sana. Na ndugu mgeni rasmi, tumepiga hatua kubwa kufikia mpaka kufikia kwamba taasisi zote tumezipa huduma za umeme kwa ajili ya watoto wetu, ili kusudi shule zile ambazo zina mabweni watoto waweze kusoma kwa kutumia umeme, sio vibatari tena au mishumaa. Na tunao mpango pia kufikia 2025 kuhakikisha shule zote za msingi na sekondari zinakuwa zina huduma ya umeme. Kwa hiyo serikali inapiga hatua kubwa, na zahanati zote, vituo vya afya kwa kina mama, zamani walikuwa wanaweza kujifungua kwa kutumia labda mishumaa, mtu anaambiwa njoo na mafuta ya taa, lakini vituo vya afya vyote ambavyo watu wa afya wamevitaja hapa, vyote vilivyotajwa, vyote vina huduma ya umeme. Hospitali zetu zote zina huduma za umeme, kitu ambacho huko nyuma haikuwa hivyo. Na ndugu mgeni rasmi, maendeleo yana changamoto nyingi. Tunazo changamoto mbalimbali kwenye huduma hizi, na ni kwa sababu ya aidha upatikanaji wa miundombinu kuwa mbali, kwa sababu kama mwaka 2005 wakati umeme unaingia Serengeti tulikuwa na njia moja tu ya kutoa umeme ambayo ilikuwa inatoka kituo cha kuzalisha umeme cha Bunda, umbali wa kilomita kama 192. Lakini kwa sasa tunazo njia mbili za kupata huduma ya umeme. Kuna huduma inatoka Musoma na huduma inatoka Bunda. Lakini pia kabla ya mwaka 2025 tutakuwa tumepata huduma ya umeme kutoka kituo cha kuzalisha umeme Nyamongo. Na habari njema zaidi kwa Serengeti sasa ni kwamba tunao mgeni rasmi huko mpango wa kujenga substation ya kwetu kwa wilaya ya Serengeti ya 1 2, na mchakato umeshaanza. Tulishawasiliana na watu wa ardhi kwa ajili ya kuangalia ni maeneo gani ambayo tutaweka kituo cha kwetu cha kupoza umeme kwa hapa wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana na Serengeti, na tumefanikiwa pia kuongeza wigo wa kusambaza umeme, kwa sababu wakati umeme unakuja Serengeti zile mashine umba transformer zilikuwa na 12, lakini mpaka sasa tuna transformer 156. Urefu wa laini ya 33 ilikuwa kilomita 192, Lakini sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, tunazo kilomita 526. Urefu wa laini ndogo ilikuwa kilomita 103, lakini sasa hivi tunayo kilomita 236. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana, na tunategemea kufika 2025 asilimia 70 ya wananchi wa wilaya Serengeti watapata huduma ya umeme. Changamoto ambayo ndugu mgeni rasmi tunaipata, na naomba wa ndugu wananchi watusaidie sana. Tunazo huduma mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye miundombinu yetu, ikiwemo wananchi kuchoma miundombinu kama ya nguzo. Na tunatokana na hilo, serikali kushirikiana na TANESCO tunabadilisha mfumo sasa. Tunatoka kwenye mfumo wa nguzo za mbao kuja kwenye mfumo wa nguzo za zege ili kuondoa hizi hujuma. Na hii teknolojia kuja kwenye huduma ya nguzo za zege itatusaidia pia kuondoa kuanguka anguka na kukatiza katizo nyingi la huduma ya umeme. Tumeshaanza programu hiyo kwa wale watu ambao labda kama wamepita ile line ya kwenda Rwanda, tunazo kilomita 7.8 tayari zimejengwa kwa concrete, na kwenye bajeti ya 2023 24 tuna mpango wa kufanya hizo huduma kwa kubadilisha nguzo zote kuja nguzo za zege. Lakini pia tunaenda mbali zaidi kwamba kwa sababu miaka inavyokwenda miaka 61 inabidi tubadilike kwenye toka kwenye teknolojia ya analog tuje kwenye digital. Tunaenda kwenye digital sasa. Kuanzia mwaka ujao wateja wote watakaofungiwa mita tunarudi kwenye mfumo kwamba ukinunua unit zitaingia automatic, sio tena kwenda kuingiza kwenye mita. Kwa hiyo zitafungwa mita za smart meter, ambapo mteja ukinunua unit yako kama ni kwenye simu, ili mradi tu inaitambua mita namba, automatic unit zako zitaenda moja kwa moja mita yako. Ndugu mgeni rasmi, kwa hiyo wasilisho fupi naomba kuwasilisha.
Makofi mengine kwa mtu wa TANESCO.